Mahafali ya leo yalikuwa yanatoa degree ya doctorate katika mambo nyanja tofauti. Mimi nimepata doctorate on humanity. Maana yake chuo hiki cha Lead Impact kimetambua mchango wangu kwa wananchi, imetambua mchango wangu katika jamii. Kwa sisi katika jamii kama viongozi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais, tuna mambo mengi ambayo tunayafanya. Kuna mambo ambayo tunafanya kwenye mambo ya barabara, mambo ya shule, afya, kusikiliza kero za wananchi, kwenda kwenye upande wa kina mama, upande wa vijana, upande wa wafanyabiashara ndogo ndogo, upande wa ujasiriamali na kadhalika. Kwa hiyo katika shughuli zote hizo tunazofanya, chuo hiki kimeona kwamba kuna jambo ambalo nimejitoa zaidi katika kusaidia jamii. Kwa hiyo leo wakaamua wanipe hiyo degree ya doctorate.
Heshima hiyo ambayo umepewa inakupa motisha gani katika kuendelea na majukumu yako?
Yaani katika motisha hii nilikuwa niko kwenye speed, maana ni kama nilikuwa kwenye speed 200, sasa naongeza nifike 600, ingawa sitagonga, lakini nitaongeza jitihada zangu zaidi hakikisha kwamba yale ambayo Mheshimiwa Rais anayoyataka, yale Mheshimiwa ambaye Rais ambaye anataka tuendelee kuhakikisha kwamba tunawasaidia Watanzania, nitayafanya kwa juhudi zangu. Ingawa nilikuwa nayafanya, lakini sita sasa wala sitabweteka kwamba nimepata sasa hivi doctorate na kuitwa doctor, isipokuwa nitaongeza jitihada hizi na kuhakikisha kwamba tumsaidia Mheshimiwa Rais kama yanavyotaka, kwa sababu sisi ni wasaidizi wake.
Na hiyo heshima imetolewa kwa wanasiasa tu peke yao ama?
Hapana, ikotolewa kwa wanasiasa. Kama umeona kwa mwanasiasa nimekuwa ni peke yangu mimi ambaye ni mkuu wa wilaya, lakini tuna mkurugenzi ambaye ni mkurugenzi wa Longido na kuna watu wengine ambao ni wafanyakazi wengine walikuwa kwenye maeneo mengine. Mnakuta kuna yule baba mwingine ametoka Botswana, kuna wengine wametoka Kenya na kuna wengine wametoka Congo DRC. Kwa hiyo chuo hiki kinatoa shahada hii au kinatoa degree hii kwa watu tofauti tofauti katika ulimwengu huu. Lakini kubwa ambalo nyinyi mmesikia wakisema pale ni kwamba sisi kama Waafrika, sisi kama Watanzania tuhakikishe tunaungana ili tuweze kuongeza nchi zetu. Mnaona kwamba mara nyingi wananchi wanataka kwenda wakasome nje, lakini unakuta sasa hivi kunakuwa kuna vikwazo, kunakuwa kuna mambo mengi ambayo wanakatazwa. Kwa hiyo hiki chuo, yule mwanzilishi ambaye pia yeye ni Mwafrika ambaye ametoka Nigeria, wameona waanzishe chuo hiki, lakini warudi kwenye nchi zetu za Afrika kuja kusaidiana ili tuungane, lakini mwisho wa siku na sisi tuwe katika nchi ambazo hatumtegemei mtu yoyote, hatutegemei taifa lolote isipokuwa tunajitegemea sisi wenyewe. Na sisi kama Tanzania tunaweza kwa kufuata tu mtizamo na msimamo wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ni kwamba Tanzania tunaweza, tuna resources zetu wenyewe, tuna vitu ambavyo vinaweza kabisa kutuendeleza kwenye kilimo, kwenye madini, kwenye barabara na kila kitu. Na sisi tunaendelea kuambia vijana na wengine ambao wako wanataka pia kwenda katika nyanja zingine za vyuo vikuu, na wenyewe waweze kufikiria katika wapate diploma, wapate degree za kwanza, wapate masters, wanaweza kujiendeleza na wakafika huko ambapo chuo kama hiki kingetaka wao wafike. Kwa hiyo sisi kama mabalozi sasa ambao tulipata degree hii, sisi kazi yetu ni kuendelea kuambia wa vijana na kuambia Watanzania wasikate tamaa, wao waendelee kuhakikisha kwamba wanaitangaza nchi yao na wanafanya kazi kwa juhudi, kwa moyo wetu wote. Nikisema kupanga ni kuchagua, ni kwamba tuamue kwamba nimechagua kuwa kiongozi na niwe na ethics zile au niwe na taratibu za kuweza kuwa kiongozi na si kingine. Si kazi nyepesi. Kazi ya kuongoza wananchi, ya kusikiliza na kufanya kazi nao siku zote sio nyepesi, lakini nimeonekana. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Rais amenipa nafasi, ndio maana nimeonekana na sitakata tamaa, bado nitaendelea kuhakikisha namwakilisha katika ngazi huku ya wilaya, tutamwakilisha kwenye ngazi huku za kata, za mitaa, na tutaendelea kuwa viongozi ambao hatutamwangusha, hatutamtia aibu, ili na yeye aweze kuonekana. Mimi kuonekana hapa kama mkuu wa wilaya, nafikiri na jina la Tanzania limetangazika sasa ulimwengu mzima, limetangazika Marekani, na jina hasa la kwake yeye Mheshimiwa Rais. Na mmeona hata viongozi walikuja, kansela wa kutoka Marekani, alichokuwa anaongea, alikuwa anaongea tufuate nyayo za Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana hii imefanyika hapa Karimjee, ni kukumbusha ile uthubutu, kuwa na uthubutu na kuupenda Utanzania. Na sisi tunachotaka kusema ni kwamba viongozi na Watanzania wote tuondokane na lile jambo la kuona kwamba tunawategemea watu wa nje ndio watusaidie. Sisi wenyewe tunaweza, tuna vijana wazuri sana, na sisi wenyewe tukiweza kuungana, sina shaka tutaipeleka Tanzania pale inapotakiwa. Sina shaka baada ya miaka 10 au 20 au kuja mbele, Tanzania itakuwa ni nchi ambayo inaitwa the first world na sio the third world tena.
Ni sisi wenyewe tunaotaka tufanye. Kwa hiyo na mimi naomba kuambia vijana, kina mama na Watanzania wote tuko pamoja, na mimi knowledge yangu na experience ninayo nitaipata kwa wananchi na vijana wengine, kina mama wengine, wote tuwe pamoja ili tuweze kuipeleka Tanzania mbele na ionekane katika dunia hii ya leo. Asante mheshimiwa.